Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Tunaendelea na darasa la falsafa, maisha ya falsafa, philosophy. Hasa zaidi leo hii tukiandaa kipindi au kipengee cha wanafalsafa wa Uchina. Tunaita Tao Te Ching, mafundisho ya mwanafalsafa Tao Te Ching. Tao Te Ching, hawa ni wanafalsafa walioishi karibu karne ya 5 kabla ya Kristo kuzaliwa. Tao Te Ching anasema unyenyekevu, yani simplicity, patience na uvumilivu, compassion na ile hali ya mvuto, hizi zote ni treasure, eh? Anasema ni treasure ama ni lulu. Lakini matendo ya kawaida kawaida na mawazo ya kawaida kawaida ambayo unayafanya hayo yanakufanya uwe mtu simple na mtu ambaye hajitakii makuu. Anasema uvumilivu kwa marafiki na maadui unaweza kwa kufanya uweze kujikwamua wewe mwenyewe. Anasema you reconcile all beings in the world. Na hivi ni lazima ujue namna ya kujichuni, kuwafahamu marafiki zako na namna ya kucheza nao. Kwa kimombo anasema simplicity, patience, compassion. These three are your greatest treasures. Simple in actions and thoughts. You return to the source of being patient with both friends and enemies. You accord with the way things are compassionate toward yourself. You reconcile all beings in the world. Lao Tzu Tao Te Ching, huyo mwanafalsafa anasema ni lazima ujue namna ya kucheza na hali zote, ya kucheza na marafiki wa aina zote. Subscribe, share, comment. Anasema knowing others is intelligence, knowing yourself is true wisdom, mastering others is strength, mastering yourself is true power. Kwa Kiswahili anamaanisha nini? Kwamba ukijifahamu wewe mwenyewe, hiyo ndio akili zaidi. Kuwafahamu watu wengine ni akili zaidi, unakuwa umejikwamua. Na kujifahamu wewe mwenyewe, hiyo ndio hekima ya kweli. Na kujicontrol wewe mwenyewe, kujimaster, kujitawala, hiyo ni nguvu ya uhakika. Na unapojitawala wewe mwenyewe, ndiyo nguvu ya kweli. Huyo ni Lao Tzu Tao Te Ching. Yeye anaendelea kusema kwamba those who know do not speak, those who speak do not know. Lao Tzu Tao Te Ching anasema wale wanaojua hawaongei, wale wasiojua wanaongea. Ndio kusema hata wale wenye pesa zao huwa hawajitapi, lakini wale maskini amepata mbili tatu atajitapa. Ndio maana yake. Lakini sasa when you are content to be simple yourself and don't compare or compete, everyone will respect you. Yani wakati fulani unapokuwa umeridhika wewe mwenyewe, unapaswa uridhike na maisha yako, usijilinganishe na maisha wengine, na watu wote watakuheshimu. Mwingine akasema msemo huu Lao Tzu Tao Te Ching, a man with outward courage dares to die, a man with inner courage dares to live. Kwamba mtu mwenye ujasiri wa nje anathubutu kufa au kufariki, lakini mtu mwenye ujasiri kwa ndani anathubutu kuishi. Maanake anamaanisha hapa tunapaswa kuwa watu wenye ujasiri na sio watu wenye uoga. Msemo mwingine wa huyu Lao Tzu Tao Te Ching anasema do you have the patience to wait until your mood settles and the water is clear? Kwamba je, una uvumilivu wa kuyaacha maji yatulie, ambapo ule uchafu unakuwa uko chini na maji yanakuwa meupe au yanakuwa safi. Hapo anataka kumaanisha kwamba tunahitaji kuwa wavumilivu katika maisha yetu. Subscribe, share, comment ni ukurasa wa Maisha ya Falsafa. Subscribe, share, comment.